Jina langu naitwa Hugo Kimario, ni mgombea wa nafasi ya uwenyekiti wa Baraza la Wazee wa CHADEMA Kanda ya Nyasa. Nimekuwepo kwenye nafasi za uongozi takriban miaka 10 katika ngazi ya mkoa. Kwa hiyo katika muda wote huo nimefanya kazi nyingi za chama ambazo zimesababisha chama kikakua kwa kiwango mnachokiona wote katika mkoa wetu wa Mbeya, ambao ni ngome kuu ya CHADEMA katika hii kanda ya Nyasa. Baada ya kujaza fomu, kamati kuu iliniteua kuwa mgombea rasmi wa nafasi hii, na nichukua nafasi hiyo pia nimshukuru mwenyekiti wa taifa pamoja na wajumbe wote wa kamati kuu ambao waliona ninayo sifa ya kugombea nafasi hii ninayogombea. Uzoefu wangu katika nafasi yangu kama mjumbe wa baraza la uongozi mkoa kwa miaka 10 ndio inaenda kuwa nguzo ya kuongoza hii nafasi naiomba kama mwenyekiti wa BAZECHA wa kanda ya Nyasa. Kama mnavyojua, ile baraza ni chombo muhimu sana katika chama chetu. Ni chombo ambacho kwa mujibu wa katiba ni chombo cha ushauri, ni chombo ambacho kinaunda caucus ya wazee pia, ambayo kazi yake ni kusuluhisha migongano mbalimbali inayotokea katika ngazi zinazohusika. Kwa hiyo kwa mimi nitakuwa ni mshauri mkuu wa mwenyekiti wa CHADEMA wa kanda ya Nyasa. Ndio nitakuwa chombo chake muhimu na kwa mujibu wa katiba yetu na mwongozo wa baraza la wazee. Nimegombea nafasi hii kwa sababu zifuatazo. La kwanza ni kuhakikisha kwanza baraza letu linashiriki kikamilifu katika kueneza chama hiki kuanzia kule ziwa wilaya Nkasi kule Mwampembe, Kirando, Mwambao wa Ziwa Tanganyika wote ule mpaka Isimani na Njombe, kuhakikisha wazee wote wanaunganishwa pamoja na chama kinafika maeneo yote wakati wa kampeni na wakati wa shughuli zote ambazo wanachama wanatakiwa wafanye. Kwa hiyo nimegombea kwa ajili hiyo, lakini niunganishe mikoa yote mitano kuhakikisha inatekeleza majukumu yake yaliyoko kwenye mwongozo huu wa Baraza la Wazee BAZECHA, ambao moja ya majukumu yake ni kuhakikisha ngazi hiyo inateua caucus ya wazee ya mkoa, na vivyo hivyo kuhakikisha pia caucus hizo zinaundwa kuanzia ngazi ya kanda, mkoa, wilaya, jimbo, kata, tawi mpaka msingi. Hiyo ni moja ya jukumu ambalo nitalisukuma kwa kipindi ambacho wajumbe au wapiga kura wenzangu kama watanipigia kura ya ndio, na nina imani hiyo watanipigia. Lengo lingine ni kujaribu kujua ni sababu gani hasa zinasababisha wazee wawe kwenye hali ambayo ni dhaifu. Kuna sababu mbalimbali. Wazee ni matokeo ya ujana. Kero zilizopo kwenye jamii kama zisiposhughulikiwa kwa wakati ule uliopo zinakuja kuaffect uzee wao. Kwa hiyo moja ya kazi yangu pia ni kushirikiana na baraza la vijana BAVICHA kuhakikisha tunatengeneza malezi kwa kushirikiana nao, malezi ya vijana wajue wajibu wao katika umri wao, waweze kudai haki ambazo hawazidai, wanazipuuza kwa kutojua. Mfano, katika jamii yote unaiona vijana wako mitaani wengi hawana kazi, wapo tu, wengine wamegeuzwa tu, wanavishwa mavazi na watu fulani, wanawavisha t-shirt hapa kuwalagalagai. Lakini nani amesababisha hayo? Ni serikali iliyoko madarakani. Kwa hiyo lengo langu ni kushirikiana na BAVICHA pia kama walezi, kama mlezi wao, maana mimi ni kama mzazi, kuwalea vizuri, tuje tuwe na kesho yao nzuri. Hiyo kesho nzuri ndio wakiwa wazee watakutana nayo ikiwa ina neema. Unapoacha kudai haki sasa hivi ukiwa kijana, maana yake unakuja kukutana na matokeo ya uzembe huo katika umri wako. Ninafahamu watu wengi wazee ambao wana msongo wa mawazo, wako huko mitaani, wengine wakiwa na position kubwa kabisa, wengine ni maprofesa, Lakini hawakuwa kwenye sehemu ya maamuzi. Unapokuwa kwenye maamuzi, maana yake wale walio kwenye maamuzi wamegawana ile keki ya taifa. Ndio maana unaona kuna sheria ilipitishwa na bunge, wake wa marais wastaafu, wake wa marais, yani wake na wanaume wakiwa marais wastaafu watalipwa mafao. Yaani rais aliyeko madarakani mshahara anaopata, rais aliyestaafu anapata 80% ya mshahara wa rais aliyeko madarakani. Vivyo hivyo mke wake au mume wake. Hiyo yote ni kodi inayonyang'anywa kwa watu wadogo, lakini wanaenda kujilimbikizia. Kwa nini ilipita? Ni kwa sababu vijana hawajui pia wajibu wao wa kupiga kelele kuzuia hiyo. Ndio maana imepita. Ukichunguza saizi ni kipindi cha bajeti. Hakuna mahali ambapo nimeona bajeti iliyotengwa kwa ajili ya mishahara ya wafanyakazi wapya kama kipaumbele. Na ili kuondoa umaskini lazima uajiri. Kwa ajiri kuna watu wako mitaani wana taaluma. Vituo vya afya havina madaktari, shule hazina walimu wa kutosha, lakini walimu wako mitaani. Kama wako mitaani, ni nani anaweka kipaumbele? Ni vijana pia, wabunge vijana walioko bungeni hawajui wakizeeka watapata tabu, ila wanakuja kukutana na tabu wakizeeka au wakiacha ubunge. Kwa hiyo ni juu yetu kuwaambia kwamba tunahitaji bajeti ilenge kwenye kipaumbele cha kuweka bajeti ya kuajiri madaktari, matabibu na walimu walioko mitaani ili wapate ajira kujenga uchumi wa nchi. Vinginevyo kama vijana nao wanazubaa tu hivi, hawadai hiyo, tunaona bajeti inapitishwa ya kununua nini? VX hiyo. Kila mtu amekuwa shahidi hapa. Kwa hiyo kodi yote inawekwa kwenye kipaumbele cha utawala, sio cha kuhudumia wananchi. Kwa hiyo kazi yangu moja itakuwa ni hiyo, kuelekeza vijana na kushirikiana nao katika kuhakikisha kesho leo yao, kesho yao ni ngumu sana kama wasipoipambania leo. Kesho yao itakuwa ngumu sana. Hilo ni moja. Na nimesema kila kero iliyopo sasa inamgusa mzee. Nitatoa mfano. Mimi nimepata bahati ya kuzunguka nchi nzima maeneo mbalimbali. Siku za karibuni nilikuwa Kigoma, Mpanda na Tabora. Ni kipindi hicho nimekuta kuna barabara inayotoka Mpanda kwenda Uvinza. Ni barabara muhimu sana, inaunganisha mkoa wa Kigoma na mkoa wa Katavi, lakini haina lami kilomita 150. Kwa nini hakuna kipaumbele? Ile barabara ni muhimu kwa sababu ndio kiungo cha wakulima wa mkoa wa Rukwa. Mimi nazungumza kwa sababu kikanda sasa, ingawa nimeenda kwenye kanda ya magharibi, lakini kuna uhusiano mkubwa kati ya mikoa yote tulionayo na umaskini au na uzee utakao kuwepo baadaye. Barabara hiyo inaunganisha mkoa wa Katavi na Kigoma, ndio inayobeba mazao ya wakulima wa mkoa wa Songwe, Rukwa, Mbeya, Katavi kwenda DRC. Kama mmesikiliza vizuri, waziri ni wa biashara sio ni wa kilimo sema watauza mahindi tani laki 300 DRC. Waulize watauza watapitisha aje mahindi? Wanapitishaje kama hawawezi kutenga fedha kwa ajili ya kuunganisha kipande cha lami cha kilomita 150 kutoka Mpanda kwenda Uvinza ili kuunganisha kuelekea kwenye ziwa Tanganyika ambako ndio DRC iko na Burundi. Hilo ni eneo moja nimelitaja, na kuna eneo lingine ni miundombinu pia ya barabara. Mimi nazungumzia hii kwa sababu ina mahusiano na uzee kama nilivyosema. Wakati mimi nikiwa na miaka kwenye mingapi, takriban 40, kwenye awamu ile ya pili ya Rais hayati Ali Hassan Mwinyi alianzisha idara ya Rural Road Maintenance. Ilikuwa ni mamlaka ya kutengeneza barabara vijijini ili kuondoa tatizo la usafirishaji wa mazao ya wakulima kutoka vijijini kuja kwenye soko. Ile ilikufa. Nafikiri wote wale mliokuwa kwenye umri mkubwa mnafahamu hapo ICS hapo RRM hapo. Kuna kitu kinaitwa RRM, ndio ilikuwa inaitwa Rural Road Maintenance.
Hapo Nane Nane pale. Alipoondoka Mwinyi, biashara ile ikafa. Maeneo yote ya uzalishaji yana matatizo. Kule kwa mfano kwenye jimbo la Momba wanalima mpunga, Kamsamba wanalima mpunga, lakini kutoka Mlowo kwenda Kamsamba utapata shida sana kufika Kiliamatundu, alafu uchukue bodaboda uende kwa wakulima kuchukua mazao, unalipa karibu 10,000 pikipiki. Angalia huo ugumu una uhusiano pia na uzee. Kwa hiyo lazima tu vijana wasimame, tukishirikiana nao tuhakikishe tunajipanga. Tunajipanga vizuri kwa ajili ya kuwaondoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Wao wanadai miaka 5 tena, sisi tunataka tuwatoe. Ajenda nyingine ni kuhusu pension ya wazee. Kila mtu atakubali popote alipo, kwa umri wenu nyewe waandishi wa habari na watu wengine wote, au ameajiriwa au anafanya kazi kwenye sekta binafsi au anafanya ya kujitegemea, analipa kodi. Kama analipa kodi, basi jinsi unavyopata umri mkubwa ndivyo ambavyo nguvu zako zinapungua za kuweza kujihudumia. Kwa hiyo lazima nisimamie pia sera ya chama chetu ambayo inahusiana na wazee, imejiandika hapa. Na ndio maana nataka nishawishi umma tujiunge kwa pamoja, kuanzia serikali za vijiji, mitaa, tuunde serikali za mitaa tuweze kuingia, tuchukue madaraka, tutunge sheria ya kutekeleza hii sera, kwa sababu hii sera lazima itungiwe sheria. Wazee wote lazima walipwe pension wote, bila kujali huyu alikuwa anafanya kazi ya serikali, huyu alikuwa anafanya analima, huyu alikuwa mfugaji, huyu alikuwa mfanya biashara. Lakini kwa kazi zake zote hizo alikuwa anachangia kodi kwenye serikali. Sasa kodi hiyo inatumika na watawala katika mambo ya luxury. Mambo ya luxury tumeona chama chetu kimefanya maandamano nchi nzima kikielezea ugumu wa maisha, lakini hakuna mtu ametoa kipaumbele namna ya kupunguza gharama ya maisha. Lakini yote haya imesababishwa na ukosefu wa katiba ambayo imetokana na wananchi. Kwa hiyo moja ya majukumu yangu mengine ni kuhakikisha ninapambana kwa kushirikiana na wazee wote na chama kizima kanda ya Nyasa kupata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Sio tume iliyobadilishwa jina, tume huru ya uchaguzi ambayo imetokana na wananchi. Hilo ni baadhi tu ya ajenda ambazo nitasimamia, lakini nimesema kwa kifupi ni kuunda caucus za wazee katika ngazi ya kanda, ngazi ya mkoa na kushuka chini, na pia kutekeleza majukumu na kutafuta namna ya kuondoa kero ambazo zinaizunguka jamii. Kodi ni nyingi, kodi hizo zinasababisha umaskini. Nitatoa mfano. Wote mnaonisikiliza hapa mna habari kwamba ukienda stendi unachajiwa shilingi 200 ya kuingia kituo cha mabasi. Umewauliza hiyo hela ya nini? Yaani unaenda kwako unaambiwa ulipe. Yaani kila eneo ni kodi. Hela ya nini? Kule ndani kuna huduma za choo. Kama ukihitaji huduma ile unalipia. Sasa ile 200 wanadaiwa wananchi ya nini? Lakini wananchi hawajitambui. Zote hizi ni halmashauri imeweka kodi ambazo zinanyanyasa wananchi. Kwa hizi zote lazima tuziondoe. Vivyo hivyo ukija kwenye biashara, umekata leseni ya biashara, halafu ukiweka bango la kutangaza biashara yako unakuja kuambiwa lipia. Hiyo ni kodi moja tu. Wakati ukishakata leseni, maana yake unaruhusiwa kuuza unachouza. Haupaswi tena kwenda kuomba kibali cha kutangaza unachouza kwa sababu una leseni. Ile leseni kazi yake ni nini? Yaani fedha ulizolipia ada ya leseni, ile ada ni kwa ajili ya nini? Si mimi niuze? Natangaza sasa ninachouza hapa, nalipia nini tena? Sijui kwa biashara wananisikia. Nalipia nini tena kama sasa nimeshalipa leseni? Hivyo ndio vitu ambavyo tunapaswa kuvipiga vita. Unaambiwa ulipe ada ya ushuru. Yaani leseni, yaani ukihesabu kodi kwenye biashara ni zaidi ya 7. Na wafanya biashara hawajitambui. Ukiwaambia njoo tuungane tuwatoa wanao wanyonya, wanakaa pembeni. Nawaambia sasa, Karibuni tuungane pamoja. Tusipoungana au wataendelea kutunyonya mpaka mwisho. Tutakuwa maskini mpaka uzee wetu, mpaka kufa.